Mwanangu, sikiliza na upokee kauli zangu leo, na miaka ya maisha yako duniani itakuwa mingi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Umtukuze Bwana, naye Bwana atakutukuza. Mwanangu atakupa neema, iwe kilemba kichwani pako. Mwanangu, jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu.
Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina.
Leo tufurahiwe, nyimbo tuzipaze. Leo ni sikukuu ya mkombozi wetu.
Jioni Alhamisi Yesu na mitume wakaja karamuni ya kondoo na mkate. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Nachukua nafasi kuwakaribisha tena tunapopewa siku nyingine maalum kwa ajili ya kuombea familia zetu. Tunajua kila mmoja wetu na hasa katika majumbani kwetu Kuna mambo mengi ambayo tunaendelea kuyapitia, lakini Mungu kupitia kwa sala zetu anatujibu na kutupatia nguvu. Hivyo basi, naomba sote kwa pamoja tuweze kutafakari kuhusu fadhila ya matumaini. Matumaini ni mojawapo katika fadhila tatu kuu. Matumaini inatuongoza kutamani ufalme wa Mungu na maisha ya furaha mbinguni. Matumaini inatusaidia kuweka uaminifu kwa ahadi za Kristo na kumtegemea kila wakati bila kutegemea nguvu zetu peke yake. Matumaini inatufanya tuepukane na kukata tamaa tunapopitia magumu. Kwa sasa kila mmoja wetu yuko na changamoto fulani anayopitia. Tunamwomba Mungu azidi kutubariki na kutupa amani maishani mwetu. Tunapotambua ya kuwa hakuna siku hata moja maisha yatakuwa mteremko tu, bila milima, bila mabonde. Tukitambua kuwa Kristo mwenyewe alituambia maisha ya Ukristo ni ya kubeba msalaba. Hivyo basi tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia fadhila hii ya matumaini kila siku ili tusiweze kuchoka. Hivyo basi karibuni tunapoendelea kujipatia matumaini kwa ajili ya sala yetu, sala ya Rozari ya huruma ya Mwenyezi Mungu.
Karibuni kwa Rozari ya huruma ya Mungu. Ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ee Yesu uliyechoka mno, lakini uliye chimbuko la uzima, uliomwagika kwa ajili yako, uliye bahari ya huruma, uliofunuliwa kwa ajili ya dunia nzima. Ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujimwage kabisa mioyoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Nasali kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu, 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 Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na uungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. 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 Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na uungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu,
roho na uungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu,
roho na uungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Nakutolea mwili na damu,
roho na uungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mungu mtakatifu, mtakatifu mwenye enzi, mtakatifu usiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Tuombe. Ee Mungu uliye na huruma isiyo na mwisho na hazina za wema na upendo wako hazina mipaka, tunakusihi ututazame sisi watu wako huku duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja. Haidhuru hata tukumbana na majaribu makubwa kiasi gani.
Tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, pamoja mkituonyesha huruma daima na milele. Amen. Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Nakutumainia.
Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Nakutumainia.
Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu.
Nakutumainia.
Kwa jina la Baba,
Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Lo, neno la ajabu, muujiza huu mkubwa, mwili wake na damu chetu ni chakula.
Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele. Amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele. Amina. Huu ni mwili wangu uliotolewa, hiyo ni damu yangu iliyomwagika.
Namna hii aliweka Ekaristi tamu, mitume aliwapa uwezo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Nawakaribisha kwa ibada ya misa asubuhi ya leo tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Agostino ambaye alikuwa ni askofu na mwalimu wa kanisa. Tunatoa ibada ya misa kwa ajili ya nia ifuatayo: Misa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa Veronica. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu.
Kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana, tunaomba ufufue tena katika kanisa lako ile roho uliyomjalia Mtakatifu Agostino Askofu. Nasi utujaze roho hiyo, tukuonee kiu wewe tu uliye chemchemi ya hekima ya kweli, tupate kukutafuta wewe uliye asili ya mapendo ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kukaa nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo kutoka kitabu cha kwanza cha Wakorintho. Ndugu zangu, Kristo hakunituma kubatiza, bali kuihubiri Injili, lakini si kwa maneno ya hekima, kusudi msalaba wa Kristo usinishushiwe hadhi. Kwa maana neno la msalaba ni ujinga kwa wale wanaoangamia, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu, kwani imeandikwa, nitaiharibu hekima ya wenye hekima na nitaangamiza maarifa ya wenye maarifa. Wako wapi wenye hekima? Wako wapi waandishi wako? Wapi wavumbuzi wa nyakati hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya ulimwengu kuwa ujinga? Basi ilikuwa hekima ya Mungu, ulimwengu usipate kumjua Mungu kwa hekima, bali Mungu amependa kuwaokoa waamini kwa ujinga wa mafundisho yetu. Kwa maana Wayahudi hudai ishara, Wagiriki hutafuta hekima, bali sisi tunaomhubiri Kristo msulubiwa, aliye kikwazo cha Wayahudi na ujinga kwa watu wa mataifa. Kwa maana walioitwa Wayahudi, kwa Wagiriki ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa maana ujinga wa Mungu una hekima ipitayo hekima ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi kuliko nguvu za wanadamu. Neno la Mungu. Zaburi 33. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana.
Tupate kusimama wima mbele ya Mwana wa Mtu, wima mbele ya Mwana wa Mtu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao waliokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu akaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amen nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Injili ya Bwana. Ni jambo la furaha katika familia hii ya Patricus ambayo tunaona inatoa watakatifu wawili. Jana tumesherehekea tu sikukuu ya Mtakatifu Monica, na siku ambayo inafuatia leo tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Agostino ambaye ni mwanawe. Ni furaha kubwa katika hii familia, na hayo yote yanatokana na fadhila ama kuvumilia kwa Mtakatifu Monica kwa ajili ya kuiombea familia yake. Najua yeye mwenyewe alikuwa anamwomba Mungu, usinijalie mauti mpaka nione mwanangu ameokoka, na alibahatika na kumwacha akiwa padri. Nakumbuka maneno yake ya mwisho alimwambia Mtakatifu Agostino, naomba kila wakati unikumbuke katika meza ya Bwana. Na tangu hapo Agostino ameendelea kushika imani, aligeuka na maisha yake yakawa mapya, na ameandika vitabu vingi. Hivi leo kama seminari zingekuwa wazi, seminari ya Mabanga kulikuwa na sherehe kubwa sana, kwa sababu ndiye msomo wao. Mtakatifu Agostino anasifika tu kwa maneno machache katika yale yote ambayo ameandika, hasa kwa yale maneno ambayo ametumia kuwa mioyo yetu inahangaika mpaka itakapopumzika kwako. Ya kuwa kila wakati tunahangaika. Alifanya mambo mengi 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 yote ambayo alikuwa anaweza kuyafanya Unless tumetulia kwa Kristo, tutazidi kuhangaika. Naweza kuwa pia mimi ni maskini, lakini bado nahangaika katika moyo wangu kwa sababu sijatulia kwa huyu Kristo. Yeye mwenyewe kuna wakati alikuwa anatafakari kuhusu Utatu Mtakatifu, akiwa pale anajaribu kutafakari how is it possible. Katika ufuo wa bahari akitembea, akaona mtoto pale akichimba shimo na akamuuliza, mambo gani unafanya hapa? Akamwambia kuwa nataka kuchota haya maji yote ya bahari niyaingize katika hili shimo. Lakini yule mtoto akamwambia, Agostino akamwambia kuwa hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa katika akili yako, hata kama upuzi. Lakini yule mtoto akamwambia, basi hivyo hivyo ndivyo pia na wewe huwezi kumweka Mungu ama Utatu Mtakatifu kwa akili yako ndogo, ya kuwa hatuwezi comprehend mambo ya Mwenyezi Mungu katika akili zetu ndogo, lakini kwa yale ambayo tunafundishwa tunaweza kuifahamu kila wakati. Somo letu la Injili, Kristo anazidi kutupatia matumaini na kutuambia tuwe tayari kila wakati. Hawa wanawali watano wenye busara na wanawali watano wapumbavu, tunapewa nafasi ya kujitayarisha kwa ajili ya ujio wa mwisho wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kuwa nafasi ikitokea yangu ya leo iwe ndio siku ya mwisho, am I ready to go? Ya kuwa pia nisipate nafasi ya kungoja dakika ya mwisho. Kuna mtu aliniambia, Father, unajua Mungu anasamea watu wakati wote, so mimi nitangoja wakati nimekaribia kufa, nimeanza kusikia naenda, nikuite uniungamishe na unipake upako wa wagonjwa, alafu ukufe niende mbinguni. That side. Akamwambia sawa, wewe pambana na hali yako, lakini unajuaje hiyo siku utapata padri? Unajuaje utapata nafasi ya kuomba msamaha? Ni kuwa hatupasi kungoja up the last minute ya kuwa hata nisipobatizwa nitabatizwa katika hatari ya kifo. Suppose hujapata hiyo nafasi, you are supposed to be ready kila wakati. Tunapewa mfano katika masomo yetu ya hawa wakulima. Mkulima anapoenda anafanya kazi ya kuuza mifugo, ni ng'ombe, ni mbuzi, huwa hainoneshwi ile siku ya kuuzwa, bali unaifuga tangu mapema, unaipatia chakula, kama ni dawa inadungwa sindano na whatever, ili wakati wa mnada iweze kuwa na afya. Lakini ile siku ya mwisho ukisema nimeng'ang'ana kuipatia chakula na kuidunga, kama ilikuwa imekonda bado itabaki kuwa imekonda. Tumwombe Mwenyezi Mungu basi katika maisha yetu, tunapotafakari kuhusu Mtakatifu Agostino, mioyo yetu endelee kuwa na hiyo kiu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kila wakati, iwe na kiu ya kumtamani kila wakati na kumwomba katika maisha yetu na katika mahangaiko yote ambayo tunayapitia.
Ee Mungu Baba, upokee sadaka safi niliyo nayo, ni sadaka ya
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Wewe walitia daima kanisa lako nguvu mpya kwa imani kuu ya watakatifu wako, nasi watupatia ishara wazi za upendo wako. Tunahimizwa na mifano yao bora kutimiza mafumbo ya wokovu. Tena tunasaidiwa kwa maombezi yao watakatifu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakutukuza tukisema kwa shangwe: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi utakase kwa moto Bwana wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari akiwatesa, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Ni fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Huyu ndiye Mwana Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri hao walioalikwa kwenye karamu yake takatifu. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na nitapona.
Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu ni chakula cha roho chenye uzima. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu ni chakula cha roho chenye uzima. Simama nasi, Bwana Yesu, ukatushibishe chakula bora, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia, yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia, yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Anilaye mwili yangu na damu, anao uzima wa siku zote. Ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia kwamba tupokee ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia kwamba tupokee ni chakula cha roho chenye uzima. Sote twaamini ni mwili wake, pia twaamini ni damu yake, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Hii ndiyo karamu aliyotuachia, ni chakula cha roho chenye uzima. Hii ndiyo karamu aliyotuachia, ni chakula cha roho chenye uzima. E Bwana Mwokozi, tunakuomba, chakula hiki tuimarike, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima.
Bwana asema, mwalimu wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo, ninyi nyote ni ndugu. Tuombe. Ee Bwana, tunaomba mwili wa Kristo Pokea tutakase, tuwe vyombo vyake yeye tuliyempokea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao wametusaidia kwa ajili ya ibada hii, kuombea familia zetu na Rozari ya Huruma, na pamoja na wanahabari wetu, kwa sababu ibada ya misa inatazamwa mpaka huko Amerika. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Baada ya misa pia tunapata nafasi, wanatuongoza kwa rozari ya Bikira Maria. Yule ambaye yuko na nafasi anakaribishwa kubaki. Baada tu ya wimbo wa mwisho tutakuwa na ile rozari ya kawaida ya Bikira Maria. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Muwe na siku njema.
Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele amina.
Mwanangu sikiliza na upokee kauli zangu leo, na miaka ya maisha yako duniani itakuwa mingi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Umtukuze Bwana, naye Bwana atakutukuza. Mwanangu atakupa neema, iwe kilemba kichwani pako. Mwanangu, jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Mkamate elimu, usimuache aende zake. Mwanangu mshike kwa maana yeye ndiye uzima wako. Mwanangu jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu Mwanangu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo, mwanangu, maana ndiko zito kako chemchemi za uzima. Mwanangu, jipatie hekima, jipatie ufahamu, mwanangu, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu mwanangu. Jipatie hekima, jipatie